Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya mchezo wa leo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba lakini pia na JKT Tanzania kumalizika kwa magoli 3-0, Simba Sports Club wakipata ushindi mnono. Msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania unasoma hivi. Klabu ya kwanza ni Young African, wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 49. Lakini pia timu ya pili ni Simba Sports Club wamecheza michezo 19 na jumla ya alama 45. Timu ya tatu ni Azam FC wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 37. Timu ya nne ni Biashara United wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 35. Timu ya tano ni KMC FC wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 31. Timu ya sita ni Ruvu Shooting wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 31. Hapa kwa Ruvu Shooting na KMC wanalingana alama, tofauti ni magoli ya kufungwa na kufungwa. Timu ya saba ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 29. Timu ya nane ni Tanzania Prison wamecheza michezo 20 na jumla ya alama 26. Timu ya tisa ni Police Tanzania wamecheza michezo 20 na jumla ya alama 25. Timu ya 10 ni JKT Tanzania wamecheza michezo 22 na jumla ya alama 24. Timu ya 11 ni Kagera Sugar wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 24. Timu ya 12 ni Mtibwa Sugar wamecheza michezo 20 na jumla ya alama 23. Timu ya 13 ni Coastal Union wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 23. Mtibwa Sugar, Coastal Union wanalingana jumla ya alama 23 kwa 23, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungana. Timu ya 14 ni Namungo FC wamecheza michezo 16 na jumla ya alama 21. Timu ya 15 ni Gwambina FC wamecheza michezo 19 na jumla ya alama 20. Timu ya 16 ni EF Sports Club wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 20. Kwa Gwambina na EF wanalingana jumla ya alama 20, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Huku pia timu ya 17 ni Mbeya City wamecheza michezo 20 na jumla ya alama 15. Timu ambayo iko mkiani mwishoni kabisa namba 18 ni Mwadui FC wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 15. Hapa kwa Mbeya City na Mwadui tofauti yao hapa ni mchezo mmoja, lakini pia tofauti yao tena ni magoli ya kufunga na kufungana. Yo ndo msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania unavyosoma hadi hivi sasa baada ya mchezo wa leo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na JKT